Karibu sana katika Chapa za Leo, tuangalie kurasa za mbele za magazeti, kile ambacho kimeandikwa leo Novemba 4.
Na moja kwa moja tuanze na Mwananchi la leo linaandika viongozi wa dini watoa neno zito kuhusu nini? Ni kuhusiana na maslahi ya askari, na wamesisitiza maslahi ya askari kuangaliwa upya badala ya amri na kuwapa vitisho. Wanasheria wataka askari kufuata taratibu za kazi kudai stahiki zao. Sasa hapa ananukuliwa Askofu Frederick Shoo ambaye ni mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT. Anasema kimsingi askari wetu wanafanya kazi kubwa, kwa hiyo tunaomba waangaliwe kwa hali yao tunaiona na kwani hali yao tunaiona na kuna haja ya kucheck tena maslahi yao. Sasa Askofu Mwamakula yeye anasema kuliko kuwatisha waliosema juu ya hali halisi ya maisha ya familia zao ambazo pia hazipandi kwenye magari ya polisi. Inaonekana inaendelea nukuu hiyo, lakini ni kuhusiana na mjadala wa stahiki za polisi ambao umekuwa ukiendelea, ambao pia ulitolewa kauli na jeshi la polisi kupitia msemaji wake. PAC yanusa upotevu wa shilingi trilioni 2.8. Kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali imebaini ubadhirifu na upotevu wa mapato ikiwemo nakisi katika ukusanyaji wa mapato kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Trilioni 2.8 ni fedha nyingi. Sasa kama zimepotea zimeenda wapi? Na nani ikachukua na itakuwaje? Tutaona nini kitaendelea, lakini utapata zaidi taarifa hii kwa kina katika ukurasa wa 5. Nusu waliodahiliwa wakosa mkopo. Mbowe na Mnyika watajwa kortini katika mwendelezo wa kesi ile ambayo inaendelea kati ya waliokuwa wanachama Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao pia sasa hivi bado ni wabunge 19. China na Tanzania za saini hati 15 za makubaliano, wakati ambao Rais Samia Suluhu Hassan akiwa ziarani huko Jamhuri ya Watu wa China. CCM na Chadema wajifungia kwa saa 4 Dar es Salaam. Taarifa zinaeleza inaonekana mazungumzo yanaendelea, na mazungumzo haya yalianza, wakumbuka mazungumzo ya kwanza yalikuwa ni Ikulu Chamwino pale Dodoma, ambapo viongozi wale waandamizi wa CCM na Chadema walikutana wakazungumza. Wana mchakato ambao unatajwa kwamba ni huenda ukawa ni mchakato wa maridhiano. Je, vyama hivi viwili vitakuwa maswahiba ama watakubaliana kwenye mambo gani na itakuwaje? Tutaweza kuona, lakini katika kipindi cha hivi karibuni tujaona ule ukosoaji mkubwa kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma katika baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea. Sasa pengine labda kwa sababu ya hayo mazungumzo ambayo yanaendelea, na yatazaa nini, yatakuwa na mustakabali gani kwenye siasa za Tanzania, subiri tuone nini kitatokea.
Naam, hayo utapata pia kwa kina katika Mwananchi, lakini tugeukie sasa gazeti lingine tuweze kuona Nipashe kubwa, polisi mbaroni watuhumiwa kushiriki kusafirisha wahamiaji haramu. Na hapa taarifa hii inaendelea zaidi, lakini ipo pia katika habari picha na ni kule mkoa wa Mbeya ambapo mkuu wa jeshi pia la uhamiaji mkoa huo alizungumza kwa kina. Kuna taarifa nyingine inasema wabunge washangazwa madudu, ripoti NHIF wa baba kujifungua, na hii tuliona pia katika ripoti ya CAG ambayo alitoa. Bila shaka ni katika mwendelezo wa kuangalia
Wababa wanaiona tajwa kwamba
wanajifungua.
Tayari kweli kweli. Haya bwana, mambo ni mengi.
Haya. Serikali yasitisha uwekaji wa hereni mifugo kwa muda. Zoezi hili lilikuwa linaendelea na wafugaji walikuwa pia wanashiriki kwa ukamilifu, lakini kuna changamoto baadhi ambazo zilionekana. Kwa hivyo kwa sasa shughuli hiyo imesitishwa kwa muda mpaka vinginevyo.
Ndio.
NIT yanunua ndege kufundisha marubani, ni chuo cha taifa cha usafirishaji NIT, lakini mbunge adai
Hatua kubwa sana hiyo. Kwa watu wanafundishwa kwa vitendo zaidi.
sio tu inaishia kwenye kuchora na kuonyeshwa.
Na ndege yao iko pale, kwa hiyo wanarusha tu. Haya bwana, mambo ni mazuri.
Na mbunge adai wakili Chadema alimpania Mdee na wenzake. Tanzania na China za kubaliana kudumisha uhusiano kiuchumi, lakini kuna ripoti maalum kuhusu ukame ulivyoathiri maisha ya wanakijiji, utapata katika chapa ya Nipashe. Tugeukie sasa gazeti lingine tuweze kuona kilichoandikwa.
Huko leo Novemba 4, Uhuru nini ambacho kinasema?
Tukusomea Uhuru Tanzania na China, mambo ni mazuri. Dr. Mpango asisitiza umuhimu ujenzi wa SGR. Hospitali ya Benjamin Mkapa kuzalisha wataalam wa mionzi. Polisi watano mbaroni wakidaiwa kusafirisha wahamiaji haramu. Serikali yasitisha utambuzi mifugo ya kielektronic. Jela miaka 60 kwa kumbaka mtoto wa kumzaa. Haya, tutapata zaidi hapo taarifa hiyo. Vyama 14 vya siasa vya muunga mkono Rais Dr. Mwinyi, rais wa Zanzibar. Tuangalie sasa kurasa mwingine tuweze kuona kuna nini baada ya Uhuru. Sasa ni Majira ambayo inaandika kuhusiana na haya hapo.
Bodi ya mikopo kikangoni leo ndio kubwa, wagonjwa feki 313 wa ukimwi mbaroni, kuchunga mifugo maeneo ya hifadhi ni kuvunja sheria. Majaliwa anika madhara ya moto mlima Kilimanjaro. Majira ikiandika hivyo. Tugeukie gazeti lingine tuweze kuona kilichojiri.
Wagonjwa feki 313 wa ukimwi mbaroni,
Ambao walikuwa wanapata huduma na nini, kumbe
Kumbe hawana hiyo changamoto.
Naam.
Haya bwana. Dkt. Mwinyi aikaribisha Sweden kuwekeza Zanzibar. Dr. Mwinyi ateua pia viongozi. Masudi awataka wahitimu ufundi kuwa raia wema. Kamati BLW kuyataka misitu Mtambwe ipandishwe ardhi. Polisi yaonya wasambazaji taarifa potofu mtandaoni. Wanadiaspora wekezeni nyumbani, maneno ya Dr. Mpango. Dr. Mkuya aagiza utatuzi haraka wa changamoto bandarini.
Kutoka Zanzibar Leo tumalize sasa na Habari Leo kwa muktasari. Rais Samia anza kwa neema China, Watanzania milioni 4.5 kupewa bima ya afya bure. MV Kazi kurudi majini kuboresha usafiri Dar es Salaam. Majaliwa asema moto haujaathiri utalii mlima Kilimanjaro. Yapo mengi ambayo pia utayapata katika magazeti ya machapa mbalimbali ambazo tumekupitisha. Tunahitimisha hivyo kwa sasa, tuangalie.